Yes, ni Februari 21, 2024. Tuko katika kijiwe cha kijiwe jeuli Tabata, huku kuona kwa namna gani ambavyo tunaweza tukazungumza na mashabiki ambao hawa ndio wenye timu zao Simba na Yanga. Weekend hii watakuwa wanakwenda kupambana katika michuano ya CAF Champions League. Nazungumzia Simba yuko kule Cote d'Ivoire, Ivory Coast, Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika jiji la Dar es Salaam. Nini ambacho kinakwenda kutokea kwa namna moja ama nyingine? Na kwenda kuzungumza na wenye timu zao moja kwa moja, nini ambacho wao wanakwenda kuzungumza nacho. Habari yako?
Safi.
Sauti ya nani inazungumza?
Hiyo sauti ya Maliki champion hapa, mpiga kelele maarufu.
Shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Simba.
Mnyama Simba Ijumaa atakuwa uwanjani dhidi ya ASEC Mimosas. Nini ambacho unategemea ndani ya mnyama Simba?
Kwa timu yangu ya Simba sina pressure nayo, kwa sababu kimataifa Simba ana turn up.
Umetazama mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Simba kucheza vizuri sana, lakini anakwenda dhidi ya ASEC Mimosas. Yale makosa ambayo yametokea katika uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo, huoni kuna kwamba mnyama anaweza akaadhibiwa dhidi ya ASEC Mimosas?
Kitu ambacho sikijua mtangazaji, sijui unanioji, kitu ambacho sikijua, Simba anakuwa na timu mbili. Kuna Simba ya ligi na kuna Simba ya kimataifa. Kwa hiyo ya ligi naiacha huko, sasa hivi nimesafiri na Simba ya kimataifa. Kwa hiyo sina pressure na Simba yangu.
Hii ni Simba ya kimataifa, ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kwenda kuendelea kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na kile ambacho mnyama atakwenda kukifanya kule Ivory Coast. Habari?
Safi.
Sauti ya nani?
Kwa jina naitwa Duku Boy.
Shabiki wa mnyama.
Ni mkazi wa Tabata, maeneo ya Twiga. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Mnyama Simba yuko dimbani siku ya Ijumaa kucheza na ASEC Mimosas, timu ambayo wengi wanaamini kwa namna moja ama nyingine kwa miaka 4 imetuwakilisha kwa ubora mkubwa sana. Tutegemee kitu gani kwa mnyama Simba mechi dhidi ya ASEC Mimosas?
Ni kutegemea ushindi.
Ushindi unakuwa kwa namna gani ndani ya Simba?
Ushindi kama vile ulivyoona Simba sawa, lakini yani niko vizuri.
Unadhani maeneo gani Simba ambayo anapaswa kuboresha kuendea mchezo wa ASEC Mimosas ili afanye vizuri zaidi?
Nafasi ziko nyingi ni kama vile unavyoona, lakini ni kwamba kama kuna makosa madogo madogo ni madogo tu yatarekebishika.
Ukikutana na Benchika au ukipata nafasi ya kumshauri Benchika kuhusiana na kikosi cha Simba, unataka kikosi kiwe cha namna gani kuhakikisha na kwenda kumua ASEC Mimosas?
Kikosi kile kipana kile kile siku zote.
Cha siku zote. Yes, ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Ni kwa namna gani ambavyo mnyama anakwenda kushinda huo mchezo na kujihakikishia kwenda katika hatua ya robo finali miaka 4 mfululizo, mnyama Simba akifanya yale yaliyo bora zaidi katika kuiwakilisha Tanzania. Je, mnyama atafanya vizuri zaidi? Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe mnyama Simba atakuwa kule Ivory Coast, Dar es Salaam Young Africans atakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kumalizika kuzungumza na mashabiki wa Simba, nitazungumza na mashabiki wa Yanga. Kaka, habari yako?
Msongee basi.
Kaka anaogopa kuzungumza na kuizungumzia Simba yake. Sawa, wacha tuzungumze na mashabiki wengine. Kaka, habari yako? Sawa, mashabiki wa Simba wana wanaogopa, maana kuogopa kwa mashabiki wa Simba si ndio kwenda kupoteza kwa Simba? Au wana Simba mnasemaje wenyewe? Habari yako?
Poa baba.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Mnyama Simba ndani ya dimba kule Ivory Coast.
Yeah.
Ni kwa namna gani ambavyo mnyama Simba anauendea huu mchezo?
Kifupi naamini kikosi changu tena kupambana na tutafaulu fresh.
Unadhani ni kwa namna gani ambavyo Simba anaweza kufaulu mchezo dhidi ya ASEC Mimosas? Ikumbukwe mchezo wa Dar es Salaam Simba anapata sare ya bao 1-1.
Kwenye mpira chochote kinatokea bro. Umeona? Ninaamini tunaenda kufanya vizuri.
Naenda kufanya vizuri. Yes, so ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakieleza timu yao ni kwa namna gani ambavyo inakwenda kuendea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hivi sasa tunakwenda kutazama mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Mashabiki wa Yanga Afrika nini ambacho wanakizungumza kuhusiana na timu yao kwa hivi sasa? Moja kwa moja kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kaka, habari yako?
Safi kwema.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Jina lako?
Mohamed Saidi.
Mohamed Saidi. Dar es Salaam Young Africans Jumamosi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho unakitegemea ndani ya kikosi cha Yanga Afrika?
Nakitegemea vizuri sana. Kwa kikosi changu, sina pressure.
Unadhani wapi ambako Gamondi anapaswa kurekebisha ili kuhakikisha Yanga Afrika anafanya vizuri katika mchezo?
Hakuna pa kurekebisha pale.
Kila kitu kiko vizuri.
Kila kitu kiko fresh yani.
Unadhani mchezaji gani ambaye anapaswa kuanza kwenye kikosi cha Yanga Afrika ili kuhakikisha analeta alama tatu ndani ya Yanga Afrika?
Kila mchezaji anaoanza pale akosei. Unaonaje? Hapa Pacome hapa Aziz Ki. Huko mbele usiseme.
Kwa Mkapa tena mambo bie.
Mambo yako vizuri.
Ah, mambo bie.
Unategemea bao ngapi ambako Yanga Afrika anaweza kushinda?
Hapo hapo mbili tu zilizotosha. Mbili tu.
Yes, ni shabiki wa Yanga Afrika anasema bao mbili itakuwa zinahusika zaidi kuhusiana na kile ambacho kipo. Mashabiki wa Yanga wananikimbia au ndo kupoteza kwa siku ya Jumaa? Inakuwaje mashabiki wa Yanga Afrika wanapoteza au inakuwaje? Maana wananikimbia kimbia. Sawa, napita huku kuna shabiki mwingine wa Yanga Afrika na yeye anazungumziaje? Mashabiki wa Yanga wanakimbia, wananikimbia kweli kweli. Shabiki wa Yanga Afrika mpo hampo? Wamekimbia mashabiki wa Yanga. Mbona mnajificha? Mashabiki wa Yanga wanajificha. Mambo vipi?
Kama kaa.
Sauti ya nani?
Sauti ya Meli Mwamba.
Dar es Salaam Young Africans Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho unategemea ndani ya kikosi chako?
Kwa upande wa kikosi changu mimi sina mashaka kabisa na kikosi changu na hamna wasiwasi kabisa kuhusiana na kikosi cha Yanga. Hata mwenyewe unaweza ukaona kikosi cha Yanga hakina matatizo yoyote. Yoyote aje anapigika na anaondoka.
Katika eneo la ushambuliaji imekuwa changamoto kidogo. Clemence Mzize anakosa mabao, lakini pia jana tulimwona Gwede akipata mabao mawili. Unadhani inakuwa tana hapo kwa upande wake kuelekea mchezo dhidi ya CR Belouizdad?
Kwanza kwa upande wa Yanga, Yanga anafunga yoyote.
Yanga anafunga yote.
Anafunga yoyote Yanga.
Unategemea kikosi chako kiwe kwa namna gani Gamondi aweze kuingia nacho ili kuhakikisha anapata alama tatu ndani ya Belouizdad na ndani ya Benjamin Mkapa?
Kikosi kile kile kilichozoeleka Yanga kuna full, yani Yanga ina first 11 yake ambayo imezoeleka. Kwa hiyo pale sisi tushazoea na tunaanza tushajua.
Yes, ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakizungumza. Kuna yeyote shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye yupo au wote mnanikimbia mashabiki wa Yanga Afrika? Nani anakimbia? Shabiki wa Yanga Afrika. Sawa, wacha niwafuate mashabiki wa Yanga maana wanajificha ficha. Shida iko wapi? Kaka, habari yako?
Safi kwema.
Njema, sauti ya nani?
Dr. Machombo.
Bwana, Yanga Afrika Jumamosi yuko ndani ya uwanja Benjamin Mkapa. Uwanja ambao mara kadhaa tunaamini ni machinjio ya timu yote ambayo inakuja ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Tutegemee kitu gani ndani ya Yanga Afrika katika mchezo ambao unakwenda kupigwa dhidi ya CR Belouizdad majira ya saa 1 kamili za jioni?
Ushindi na mwingi.
Kwa namna gani ushindi unakuwa?
Kwa sababu timu yangu mimi iko bora pia.
Iko bora.
Timu yote anakuja mimi namfunga.
Unadhani kuna maeneo gani ambayo Gamondi anapaswa kuyarekebisha kabla ya mchezo dhidi ya CR Belouizdad anakwenda kuyafanyia kazi na anafanya vizuri?
Hamna, sehemu zote ziko vizuri. Tumwachie tu kocha tupate ushindi.
Nadhani eneo la ushambuliaji ambalo Clemence Mzize mara kadhaa anapata nafasi, lakini pia Gwede jana amepata nafasi na ameweka kamba mbili. Kuna Musonda yuko kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Unadhani nani ambaye kwa upande wake ukipata nafasi unamshauri aanze katika kikosi cha kocha Gamondi?
Wachezaji wote wako vizuri na mtu wote anaweza akashinda, hata Mwamnyeto anaweza akashinda pia.
Kwa hiyo Mwamnyeto anaweza kushinda kwenye kikosi cha Gamondi.
Yeah, naye anashinda.
Tutegemee bao ngapi?
Mbili tu zinatosha.
Mbili zinatosha.
Zinatosha.
Yes, ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwa namna gani ambavyo wanakwenda kuiendea michuano ya CAF Champions League ambako mnyama Simba atakuwekwa kule Cote d'Ivoire, Ivory Coast, lakini pia Dar es Salaam Young Africans ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kwa namna gani ambavyo michezo hiyo wanaweza kushinda? Tusubiri na kuona. Mwingine atakuwa Ijumaa, mwingine Jumamosi. Mimi ni Adolf Matuta na hii ni Rabbi Sports.